Naiamini timu yangu na hii itakuwa funzo kubwa kwenu wote nyie. Hii timu inayoitwa Yanga ni kubwa mno kudharauliwa, kubwa mno kushushiwa heshima kwa timu yoyote barani Afrika. Yanga itakwenda kuhukumiwa kwenye pitch. Yanga huwezi kuichambua na ukapata majibu hapo kwamba Yanga ni ndogo kwa timu fulani. Yanga haijawahi kuwa timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, na ujumbe tunaotoa kwa Mamelodi ukawe funzo kwenu nyie wote na wachambuzi wote kwamba hii timu inaitwa Yanga ni kubwa kuliko mnavyoifikiria. Yanga sio tu timu unaweza ukakaa mbele ya maiki yako ukaizungumza utakavyo. Hii ni timu kubwa ambayo ina historia kubwa, imepita watu wengi hapa, ina hisia za watu wengi nyuma yake. Haiwezi kuwa timu ndogo kwa Mamelodi, haiwezi kuwa timu ndogo kwa timu yote barani Afrika. Kwa hiyo naamini tumetuma ujumbe mzuri na nyinyi wote ni mashuhuda wa hilo.
Ali, ni hatua kubwa ambayo mmeweza kufika ya robo fainali, labda mmeweza kujifunza nini hasa?
Tuliojifunza mengi hatuwezi kuyazungumza hapa kwa sababu ni mambo ya kiutendaji zaidi. Tunarudi ofisini kwenye meza yetu kwenda kuangalia nini tuboreshe kwa msimu ujao. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa waongo tukianza kupanga mipango ya Champions League ijayo wakati bado ligi haijamalizika. Ili uende kwenye Champions League msimu ujao lazima uwe bingwa hapa wa ligi yako. Kwa hiyo focus sasa hivi Young Africans ni kutoa ubingwa wa ligi ambao tunaogombea, kutoa pia kombe la shirikisho la Azam, tuweze kutetea mataji yetu, alafu baada ya hapo sasa tukaanze kufanya tathmini ya haya ambayo tumejifunza na nini tunahitaji kwa msimu ujao.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia. Ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.